كان الدار واملأ عالمنا الحب يا ذا الأسماء الحسنى.
أعوذ بالله من الشaitan الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin, wal-la'natu ad-da'imatu ala a'daihim ila qiyami yaumiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tunakutana katika usiku ambao ni usiku mkubwa kwa wale ambao imethibiti kwao kwamba ni siku ya Idi, na kwa wale ambao walikuwa na siku ya Idi, na kwa wale ambao watakuwa na siku ya Idi, kwa sababu kila mmoja ana vitu vyake anavyosimama navyo katika kuangalia masala ya kuonekana mwezi na kuthibiti mwezi. Kwa hiyo usiku wa Idi ni usiku ambao baadhi ya riwayat zimekuja ukaeleza kwamba ni usiku unafanana na usiku wa Kadri kwa daraja na manzila. Kwa hiyo insha Allah watu wasijisahau kuhakikisha kwamba wanautumikia usiku huo. Na siku inayofuatia ni siku ya Idi ambayo nayo pia inakuwa na nafasi yake ya ibada mbalimbali ambazo zimekuja kuelezwa katika Mafatihul Jinan, ambacho ni kitabu kinakuja kueleza amal na dua mbalimbali zinazohusiana na masiku haya. Kwa hiyo wale ambao jana ilikuwa ni Idi yao tunasema kwamba Idul Mubarak, na wale ambao kesho ni Idi yao tunawaambia pia Idul Mubarak, na wale ambao ni kesho kutwa tunasema tukitanguliza kwamba Idul Mubarak kwao wakati wataingiliwa na mwezi wa Shawwal na kumalizia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Cha muhimu katika mwaka huu, kwa sababu hakuna kukutana kama kawaida katika viwanja ambayo ni sunna watu kutoka kwenda kukutana kuswali pamoja, ni kwamba si kwamba swala inaanguka, swala inabakia, japokuwa swala yenyewe kwa asli ni mustahabu kama vile ilivyoelezwa na maulama. Kwa hiyo kila mmoja anaweza kujiswalia mwenyewe swala hii peke yake au jamaa ndani ya nyumba yake kulingana na hali zinavyomruhusu na kanuni za nchi aliyopo, kwa sababu baadhi ya nchi wamekataza mikusanyiko, baadhi ya nchi wanaruhusu. Kwa hiyo wale ambao wamekatazwa mikusanyiko hawawezi kwenda misikitini. Naam, ni kwamba swala ya Idi wanaweza kuiswali nyumbani, ambayo njia ni ile ile ya kawaida ambayo watu walikuwa wakiifuata, lakini kwa sababu hakuna imamu safari hii, inahitajika kila mmoja aswali kwake, na labda atakayekuwa na ujuzi au aongoze wenzake. Swala ina rakaa mbili. Katika rakaa mbili hizi, rakaa ya kwanza kama kawaida Suratul Fatiha, na baada yake sura nyingine ambayo inahitajika kuisoma, sura yoyote ile, lakini inasemekana ni mustahabu Suratu Shams katika rakaa ya kwanza. Rakaa ya kwanza hii inakuwa na takbira tano, ambayo takbira ya sita itakuwa ni ya kwenda kwenye rukuu, na kila takbira iko na kunut. Kwa hiyo kunut, kuna dua ambayo ni warid imeingia katika vitabu imetajwa, lakini dua yoyote inaweza ikasomwa katika hizi kunuti. Kwa hiyo kunuti ni tano, alafu takbira ya sita ya kuenda kwenye rukuu. Hii ni rakaa ya kwanza, sura yote mtu anaweza kusoma, lakini mustahabu Suratu Shams. Katika rakaa ya pili takbira ni nne, takbira ya tano ni ya kwenda katika rukuu, na takbira hizi kila takbira iko na kunuti. Kwa hiyo tuko na kunuti nne, alafu takbira ya tano ni ya kuendea kwenye rukuu, na kama kawaida itasomwa Suratul Fatiha, na baada ya Suratul Fatiha inasomwa sura yoyote ile mtu atakayokuwa anaweza, lakini ni mustahabu kusomwa Suratul Ghashia. Kwa hiyo na wengine wamekuja kwamba ni mustahabu sehemu nyingine kusomwa katika raka ya kwanza kusomwa Sabbihisma, alafu raka ya pili kusomwa Suratul Shams, yani kulingana na maelezo yaliyokuja. Kwa hiyo mtu anachagua katika hizo istihbab, lakini yenyewe inaweza kusomwa sura yoyote ile katika sura za Qur'ani, kul huwallahu ahad, inna a'tainaka al-kauthar na zinginezo. Dua ambayo ni mustahabu ambayo inasomwa sana ni Allahumma ahla al-kibriyai wal azama, lakini Kwa wale ambao hawawezani nayo na hawatakuwa na nafasi ya kuisoma, wanaweza soma dua yoyote. Wengine wamekuja wamesema kwamba Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, au rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hizi zote zinaweza kusomwa katika hizi kunuti tano za kwanza na hizi nne za pili. Kwa hiyo baada ya hapo inakuwa swala imeisha, na kama ni watu kufanya tasbih na kufuata mambo mengine ya baada ya swala ya Idi, na wala si lazima, hasa katika zama hizi za ghaiba ya imamu wetu wa 12. Chengine kinachofuatia ni kwamba kwa wale ambao tayari usiku wa Idi umewaingilia, kuna jambo ambalo ni wajibu kwao ambalo wanatakikana kulifanya kwa wale ambao watakuwa wametimiza masharti. Maraji wetu wamekuja wametaja baadhi ya masharti ambayo ni lazima kwa yule ambaye anatakikana kutoa zakatul fitra, ambayo moja ni awe amebalee, pili awe na akili timamu, asiwe mwendawazimu, na tatu awe ni tajiri, kwa maana ya kwamba awe ana uwezo wa kuiangalia familia yake kwa mwaka mzima. Sasa uwezo ule uwe ni bilfi'li au bilquwa, kumaanisha kwamba saa hii awe ana uwezo huo, ama kulingana na maisha yake na kazi anazozifanya, ana uhakika kwamba familia yake itakuwa na kipato au mlo wa kila siku kwa muda wa mwaka mzima. Kwa hiyo huyu ni wajibu kwake yeye kutoa zakatul fitri au zakatul fitra kwake yeye, nafsi yake na kwa familia yake. Kwa hiyo kama ni watu watano, yeye anamiliki watu watano, yeye na labda mke wake na watoto wake, au na mgeni ambaye amefika pale na akapatikana na ghuruba akiwa ndani ya nyumba yake, hawa wote anatakikana kuwatolea zakatul fitra. Na kama ilivyoelezwa, zakatul fitra inatolewa chakula ambacho kinatumika sana katika jamii, ambacho chakula hicho kwa kwetu inawezekana ni unga wa ngano, mchele ama unga wa ugali, ambao ni chakula kinatumika kila siku. Hiki ndio inatakikana watu watoe. Kiwango cha kutoa ni swaa ambayo imekuja imeelezwa kwa vipimo vya kwetu siku hizi vya kisasa ni kilo 3 takriban, yani takriban ifike kilo 3, ambao kwa watu wamekuja moja kwa moja wakasema kilo 3, ambao kilo 3 hizi ima za unga au kilo 3 za mchele au kilo 3 za unga wa ngano au wa ugali. Kilo 3 hizi atakikana atolee kila kichwa katika familia yake. Kwa hiyo kama ni watu watano, atakikana hesabu kilo 3 tatu ya kila kichwa, ambao ni kilo 3 tatu tatu kwa watu watano, na hizi ndio azitoe kama zakatul fitra yake, ambayo inatakikana zaka hii ipewe maskini na mafakiri ambao wanahitajia, ambao hawana uwezo wa kuilisha familia yao kwa muda ule ambao imeelezwa kwa huyo ambaye anatakikana kuitoa zaka hii. Na zaka hii inatakikana itolewe wakati wa tuluu alfajri, ikianzia hapo. Na maraji wengine wameeleza ni ahwat kwamba ifanyiwe ikhraj kabla ya swala au ifanyiwe azli kabla ya swala, yani kutengwa kwa yule ambaye hata swali muda wake utaenda mpaka zawal, ambao itakuwa ni muda mrefu zaidi. Kwa hiyo wale ambao wana uwezo wanatakikana kuhakikisha kwamba wanaliangalia swala la zakatul fitra ambayo inasaidia Waislamu wasiokuwa na uwezo, hasa katika wakati huu ambao watu wako katika hali ngumu ya kimaisha na katika janga la corona. Kwa hiyo Waislamu watakikana kulizingatia hili, japokuwa ni wajibu ambapo kila mmoja atakikana kuangalia kulingana na hali yake atoe, na wala si hiari katika zakatul fitra, bali ni wajibu wa kila yule anayesimamia familia kuitolea familia yake. Kwa hiyo insha Allah, kwa haya machache tunawatakia Idi njema wale ambao wako kwenye Idi, na wale ambao walitutangulia pia tunasema Idul Mubarak, na wale ambao watafuatia pia tunawaambia Idul Mubarak wa kullu amin wa antum bikhair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
يا خالقنا يا رب، لعبيدك أنر الدار، يا خالقنا يا رب، لعبيدك أنر الدار، واملأ عالمنا الحب يا ذا الأسماء الحسنى.